Na mipango inaendelea kuboresha viwango vya kupanua uwezo wa kichinjio katika eneo la Limanet, mji wa Narok. Akizungumza katika ziara kwenye kituo hicho kilichopo eneo hilo, gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu alisema kuwa kaunti hiyo inaendelea na mradi kabambe wa upanuzi ambao pia utaona kubuniwa kwa nafasi zaidi za ajira kwa jamii zinazozunguka eneo la Limanet na kaunti nzima ya Narok. Mkuu huyo wa kaunti alibainisha kuwa sababu kuu inasababisha kaunti hiyo kuanza mradi huo ni kunufaisha kaunti hiyo kwa ujumla.
Fondamentale. Questo è fondamentale.
Okay, sasa. Thank you. The issue of how much it is going to cost is something that we are analyzing at the moment. But if we were to go with the one that is built in Isiolo, it has costed them about 2 billion shillings. If we were to start ours and finish it at a go, the price might be a little bit less than that. But ideally, we are trying to see whether we can get some amount from World Bank. There's some proposal that we have written with the CS Chelugui, Simon Chelugui. And we are meeting on Friday to sort of like hammer out how much is the World Bank going to give us, and then we will also come up with whatever amount that they need us to put. So the issue of the amount, they are still in the initial stages. We will let you know how much.
Watoto wanaojua lugha ya mama wanaweza kuhusiana vyema, kujifunza na kufaulu zaidi katika elimu.